Wa vipindi vyetu na kukumbusha tu kwamba leo tuko day 7, siku ya 7 katika ile safari yetu ya kuanza mwaka. Karibu sana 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 sana. Tutakuwa tukiangalia part 3 au sehemu ya tatu ya somo letu ambalo tulikuwa tumelianza. Somo letu lilikuwa likilenga zaidi kuhusiana na kitu kimoja ukifanya kila siku kitaamua mwaka wako. Kitu kimoja ukifanya kila siku kitaamua mwaka wako. Ni somo fulani hivi ambalo ni very sensitive. Sio yale masomo ambayo yana vibe, ni yale masomo ambayo yanaongea na watu wachache ambao wako serious. To be honest, alikupaswa kufundishwa public ili somo kwa sababu inahitaji concentration na inahitaji mtu ambaye yani for sure ameamua. Sasa kila nikiwa naandaa vipande vya hili somo kimoyomoyo nimekuwa najisemea tu mwenyewe kwamba Mungu atawasaidia. Yani nimekuwa najisemea tu mwenyewe kwamba hapa Mungu inabidi aingilie kati, kwa sababu sio somo la kufurahisha, sio somo ambalo unaweza ukashangilia. Na kama mmegundua kwamba sijakuwa na encourage sana kushangilia kwa sababu najua ni serious subject. Sasa basi, napokwenda kumalizia kipengele cha tatu cha somo hili na kusihi sikiliza, jitafakari, alafu chukua hatua. Hili ndio somo ambalo linabeba wana mapinduzi wa kweli. Hakuna mtu aliwahi kufanikiwa. Okay. Kwenye maisha kuna watu aina mbili. Kuna kitu kinaitwa fighting to make a living. Okay, unapambana, unaamka asubuhi unarudi jioni, au unapambana unafanya mambo yako kwa lengo lipi? Ni maisha yaendelee. Wanaita maisha ya kila siku, making a living. Yaani kuhakikisha haulali njaa. Hiyo ni type 1 ya watu. Type 2 tunaita record breaker. Yaani watu ambao wanataka kuvunja rekodi. Tunaita stars. Yaani huwezi kuwa champion, huwezi kuwa shujaa, hauwezi kuwa bingwa kama hauja focus na kitu fulani. Never. Haiwezekani hata siku moja. Sasa hili ni somo la stars at the process. Sio somo la wapigania matumbo. Hapana. Okay, tumeangalia vipengele viwili ambavyo vimepita na tukamilishe kipengele cha tatu. Naomba nisirudie kwa sababu somo langu litakuwa refu kidogo la wakati huu. Tunaweza tukaenda zaidi ya muda ambao tumetegemea, na sitahitaji kulash kwa sababu nimeamua kumtengeneza mtu, lazima nimtengeneze. Yaani kama nimeamua kufundisha, wacha nifundishe. Sitaki kufanya bla bla. Kwa hiyo sitataka kurudia kitu gani tumejifunza katika masomo yaliyopita. Wacha tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu katika kipengele cha tatu kinasema hivi: kipi ni kitu chako kimoja? Kipi ni kitu chako kimoja? Sasa hapa ndipo ambapo tutajua sasa tunapozungumzia kitu kimoja tunamaanisha nini? Tunapozungumzia uchague kitu kimoja maana yake nini? Na tofauti yake ikoje? Hili ndio somo litakalobeba hayo yote. Tunasema haya ndio maamuzi ya watu wanaochukua hatima. People of destiny. Watu ambao wanasema, yani kuna maisha tunasema hivi, unaelewa kabisa hukuzaliwa duniani kusindikiza watu wengine. Na nini sisi mentor wetu wa confidence alikuwa anasema haukuzaliwa duniani kusindikiza wanaume wengine. Ulizaliwa duniani ku create a path, to create a way, to be a champion. Haijalishi umezaliwa familia mbovu kiasi gani, hujapelekwa shule, umepelekwa shule, haijalishi. Sasa wale ambao wanajua kabisa kwamba nimezaliwa for change. Sasa hii ndio somo ambalo inahusu.
Na changes haziletwi na a certain sector. No. Changes inaanzia kwako. Inaanza kwako mwenyewe. Asa kwako kuikabili sekta fulani, kutengeneza wonders sekta fulani. Leo ukiangalia tunatafuta machampion kwenye kilimo, wakitajwa watu watano, wakitajwa watu 10 Tanzania ambao wamesababisha mapinduzi ya kwenye kilimo, uwepo namba 3, uwepo kwenye zile top 3. Wakitajwa manguli ambao wamesababisha tetemeko kwenye issue ya mradi wa kuku, uwepo. Okay, leo wakitaja hautakuwepo. Unaangalia vipi miaka 3 ijayo? Wakitaja yale majina, hata wakitaja watu 50 haupo. Sio mbaya, sio mbaya, no problem. Unaangalia vipi miaka 3 ijayo? Wakitaja watu kwenye sekta ya biashara uliopo, unaangalia miaka 3 ijayo unajiona wapi? Asa njia ndio zinaanza kutengenezwa kwa kujiandaa leo, kwa kujua kitu kipi kwako ndio kitu kimoja. Hatima haibadilishwi na mambo mengi, inabadilishwa na uamuzi mmoja unaorudiwa, uamuzi mmoja unaorudiwa, uamuzi mmoja unaorudiwa. Watu wenye hatima hawachanganyi mambo. Watu wa kawaida wana malengo mengi, wanajaribu kila kitu na hujifariji kwa kusema niko busy. Busy for nothing. Siku nzima kuanzia asubuhi, ukimwambia hebu tufanyie evaluation ya kitu ambacho umefanya, haelewi. Haelewi. Amefanya nini kuanzia asubuhi? Haelewi. Kachanganyikiwa. Yaani kachoka sio kwa sababu amesababisha vitu vitokee. Amechoka kwa sababu amechanganyikiwa. Yaani kachoka kwa sababu amechanganyikiwa. Ukiniuliza mimi leo nimefanya kitu gani? Nimefanya vitu viwili tu. Labda tuseme vitu vitatu. Cha kwanza, kuna garden yangu moja na design ya makopo tu ya kawaida, ambayo leo nilikuwa namalizia, nilikuwa naotesha. Na huo ni muda wangu mimi wa kupumzika. Alafu muda mwingine nilikuwa nakuandalia somo. Somo lolote ambalo nakufundisha wewe naliandaa sio chini ya lisali moja na nusu mpaka masaa mawili. Kwa hiyo huwezi kuniambia nilikuwa nafanya mambo mengi. Ah, no. Nimecancel vikao, sijui kulikuwa kuna vikao vya mambo ya dini, sijui nini, wamekurupusha tu. Ratiba imetoka, mimi sikuwa haikuwa imepangwa, nikamwambia siji. Niko focused na kitu changu ambacho nafanya mpaka nimalize 10 days. Baada hapo ndo nitaanza kufungua masikio kwamba kuna kitu gani kwa kinaendelea. Why? Siwezi kuwa a man of destiny kwa kujichanganya. No. Hapana. Sasa unakuta mtu amechoka, hajachoka kwa sababu ame create values. Hajachoka kwa sababu amesababisha kitu kitokee. Amechoka kwa sababu amechanganyikiwa. Watu wa hatima huchagua jambo moja, kulinda jambo hilo kwa gharama yoyote. My friend, vitu vizuri vinalindwa. Kitu kizuri kinatetewa. Kitu kizuri kinatetewa. Mimi nakumbuka mentor wetu wa confidence alikuwa anatuambia kitu kimoja. Yule bwana alikuwa analinda notebook zake. Yaani ilikuwa sio rahisi ukashika notebook zake. Na kweli jamaa akili ilikuwepo. Yaani alikuwa analinda notebook, anakuambia no no no. Haiwezi notebook yangu ikashikwa kirahisi. Ana value vitu vyake ambavyo viko ndani kwenye hicho kitu ambacho ameandika. Tunasema hapana ise. Anaonesha peni ambazo ametumia mwezi mzima. Yaani box karibia limeisha. Unasema Mungu wangu kitu gani hichi? Sisi leo ni mazao yake. Na tunajivunia pia. Sijawahi kuwa mwalimu mimi. Mimi niwahi kuwa motivation. Yaani kwa napenda kuhamasisha, tunaongea tu bila kuandika. Kama no. Huwezi kuwa standard katika staili hiyo. You must write. Andika chini. Kwa sababu ukiwa unaongea bila kuandaa utakuwa unaropoka tu mambo ambayo hayaeleweki. Akasema what? Leo hii nimeandika vitabu 38. Na hiki ambacho nawafundisha cha 39 kwa sababu hiki ndio nimeandika mwaka huu. Toka 2018 niliacha kuandika vitabu. Sasa kitu gani nataka kuzungumzia? Watu wa hatima Kulinda jambo lao kwa gharama yoyote. Hawahitaji kelele ili wapate matokeo. Hawahitaji kelele ili wapate matokeo, kwa sababu mambo yote makubwa yanajengwa kimya kimya, yanajengwa in silence. Hawahitaji kuprove kwa watu wengine kwamba no, matokeo yataongea. Na siku zote, siku zote. Sasa hivi unanisikiliza hapa, hakuna mtu hata anakupigia makofi, hakuna mtu anakushangilia. My friend, nenda katunze ambao nimekufundisha, kaanze kuyafanyia kazi. Twende miezi 3, haijawaka miezi 6, bado haijatetemesha, twende mwaka mmoja, tuone nini kitatokea. Kama hautaanza kutajwa katika mtaa wako au katika sehemu uliopo kutokana na vision ambayo umeset. Watu wa hatima hawahitaji kelele. Tofauti sio akili. Usijivunie akili. Tofauti ni decision. Tofauti ni maamuzi, uamuzi wa kuchagua. The power of choice. Wamechagua hiki ndio nachoenda nacho, hiki hapana. Naomba usiniharibie mwelekeo kwenye project yangu ya bustani ambayo nimeianza. I want to cause the waves kwenye bustani. Usiniharibie mwelekeo. Hiki ndicho nilichokichagua na nitatembea katika hiki. Unajua sijui kuna fursa nyingine imetokea. No, stop that. Hao ndio watu wa hatima. Swali la msingi la kujiuliza, kipi ni kitu chako kimoja? Si swali la kujisikia vizuri, sio swali la kupanga mwaka, ni swali ambalo nini kinatawala ratiba yako? Nini kitaamua maamuzi yako leo? Nini kitaamua matumizi yako ya muda leo? Pesa yako ndogo ulionayo itaamua kwenda wapi? Nini kitaamua nani unaenda naye katika safari? Kuna watu leo wamewaangusha katika safari na mmehalalisha kwamba ilikuwa ni halali wawaangushe. Kila mtu ambao uko nayo katika maisha yupo kwa sababu, yupo kwa kusudi. Kama kusudi lilishaisha, acha naye. Unajua huyu jamaa ndio tumenunua naye kiwanja. Sasa si sababu ilikuwa ni kununua naye kiwanja? Kwani kwenye kujenga naye ghorofa mtakuwepo? Hapana. Hatima inaamua nani tunaenda naye, nani tunamwacha. Yeye alikuwepo kwa wakati huo kwa sababu hiyo. Sio lazima tushikane kana kwamba mbona mapacha wanaachana? Mbona mapacha wanazaliwa wanakuwa pamoja na wazazi wao, kila mtu na maisha yake. Wanakuja kukutana, kila mtu wewe jamaa una bahati. Yaani mapacha tena wanasema una bahati. Sembuse na wewe mtu umekutana naye tu huko mtaani. Mtu ambaye haendi katika future unayotaka kuenda, leave him. Leave him or her. Achana naye. Achana naye. Focus na watu ambao mnatembea nao katika hatima. Mbona iko wazi kabisa, ukitembea na mwenye hekima utakuwa na hekima. Umeshajua jamaa sasa hivi imekuwa jinga, alikuwa na akili siku hizo, siku hizi hovyo. Siku hizi unaweza ukaamka ulikuwa unamtegemea mtu asubuhi, ameshakuwa mtu wa ajabu. Unashare naye idea, unaweza anakuambia mambo ya kijinga kabisa. Wewe ni mtu uko focus, unatafuta maarifa. Unaambia sikiliza, sasa hivi kuna program zimeanza ambazo tunaweza tukaona, unajua huu ndio muda wa kuangalia ile movie nzuri. What? Alafu unaanza kusema unajua nikianza kumpinga pinga, ataona mimi sijui nimekuaje. Wewe. Wazazi tunawaacha. Tunawaacha na maisha yao. Sisi tunaenda kutafuta maisha yetu. Sembuse na huyo. Wewe. You're not serious. Hauko serious na vision unayotaka itokee. Mtu atembei katika vision yako. Mwache. Mwache pembeni na hali yake. Okay, njia rahisi ya kumwacha unafanyaje? Focus na mambo yako. Kila kikutafuta ratiba iko busy. Kila kutafuta simu iko busy. Baadaye mtumie message. I'm sorry niko kwenye meeting. I'm sorry nitakutafuta wakati mwingine lakini kwa sasa hivi niko busy kidogo. Au kama uko na wewe vipi? Join kwenye program ambayo inaendelea. Kama una Instagram, unajua una Instagram. Andika Platform, join na wewe usikilize au YouTube kafuatilie. Na wewe mambo yako ya masemina semina sijui mambo ya mafunzo mafunzo na wewe na wewe au chokaji tu. Maana leo, maana jana, maana juzi, maana kilikwenda. Naambia zima simu. Usipokubali, kuna kanuni moja nilijifunza kwenye kitabu cha yes, hiki hapa, ngoja niwaonyeshe. Lakini kwa muda kidogo Hichi kitabu hapa alipatiaga mzungu, yule mzungu ambaye alinipeleka Marekani ya 2014. Kina muhuri wake kabisa hiki hapa. Kinaitwa The Purpose Driven Life. Kimeandikwa na Warren, Kiweza ukikitafuta ukakisoma kina kizuri sana. Hiki kilifundisha formula moja ambayo ilinisaidia sana. Inasema hivi, hiyo formula inasema hivi, no success without growth. Hakuna mafanikio bila kukua. Haya. There is no growth without changes. Hakuna kukua bila mabadiliko. Haya. Anasema there is no changes without losing. Hakuna mabadiliko bila kupoteza. Haya. There is no losing without pain. Hakuna kupoteza kusikoumiza. My friend, for sure utaumia. Na mpotezaji rafiki yangu, mtu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu, lakini usipo undergo process ya kumpoteza, unakataa mchakato wa kukua. Ukishakataa mchakato wa kukua, unakataa mchakato wa mafanikio. Huwezi kuwa mtu yule yule mwenye mambo yale yale, mwenye kitu kile kile, alafu kategemea uwe ni mtu wa tofauti. Hapana, haiwezekani. Lazima useme kwamba hapa lazima hichi kiweze kutokea. Kwa mfano sasa hivi mimi focus yangu ya mwaka huu ni kuhakikisha nasimamisha akademi yangu by force, by power. Nasimamisha academy, na ikiwezekana mwaka huu na register baadhi ya watu kuanza kuja na kusoma. Sasa sitaki kusikiliza sijui cha story ya nani, sijui cha kili kwenda. Focus yangu imesimama katika hiyo kitu. Naandaa syllabus, kuna baadhi ya vitu naviandaa kuhakikisha imesimama. Mwaka ukiisha nitafurahia kuona wow, niliplay part yangu na kitu kimesimama. Sasa nipate na kukutana na rafiki yangu mmoja anasema, unajua tulisoma na wote, sijui kilikwenda wapi, sijui ilikuwa bla bla. Kama hauko right kwenye maono yangu, unanipotezea muda. Oh my gosh, nimesema somo la leo ni refu kidogo na nitatamani si rush, lakini all in all naamini Mungu atatusaidia. Ukishindwa kujibu swali hilo, maisha yatakujibu kwa niaba yako. Ukishindwa kujibu swali hilo, ni kipi kitu chako kimoja, maisha yatakujibu. Maisha yatakujibu. Sasa sikiliza, kuna maamuzi matatu ya watu wanaochukua hatima. Hapa nisikilize vizuri na nisikilize kwa makini. Kuna maamuzi matatu. Yaani sifa ya maamuzi unayofanya, ukitaka kujijua unaigiza au umedhamiria, hakikisha yana collide, yanaendana na haya mambo matatu tutakayozungumzia. Kwa sababu tunasema kwamba uongozi huonekana kwenye maamuzi, sio kwenye maneno. Maneno kila mtu anayo, lakini maamuzi sio rahisi. Namba moja, uamuzi wa kwanza, viongozi wanaoamua hatima. Viongozi wanaoamua hatima wanachagua, hawajaribu. Andika hiyo point. Maelezo yatakuwa mengi kidogo, lakini hiyo point ndio iandike ikae juu. Viongozi wanaoamua hatima, wanao change direction, wanaofanya vitu vitokee, huwa hawajaribu, wanachagua. Wanachagua, hawajaribu. Maana yake nini? Tunaposema kujaribu, maana yake nini? Kujaribu ni kucheza na muda. Wacha nijaribu jaribu nione Kujaribu ni kucheza na muda. Kujaribu ni kisingizio cha kuacha. Yaani tayari umeacha kabla hujaanza. Najaribu jaribu. Yaani umeshaacha. Lakini tu unatufunika funika kuonekana umefanya. Lakini umeshaacha. Ukishasikia mtu anasema najaribu, hamna kitu. Ni kisingizio cha kuacha. Kujaribu ni kusema nitaona itakuwaje. Huko ndio kujaribu. Imesema viongozi Wanaobadilisha mwelekeo hawajaribu, wanachagua. Kuandaa program ya siku 10 sijaribu. Kutoka day one, yaani nimechagua kwamba nitasimama nayo mpaka kieleweke. Na wakati huo nikiwa nakumbuka nimefanya 10 days za kabla ya kufunga mwaka, nikapumzika siku 2, nikazianzisha zingine. Sijajaribu, nimechagua kufundisha kwamba atapatikana mmoja, hatapatikana mtu. Mimi nimechagua kufanya, kufundisha. Kuchagua manake nini? Kuchagua ni kuingia mkataba na price ya mafanikio. Kuchagua ni kuingia mkataba na gharama ya mafanikio. Tunaposema gharama ya mafanikio, manake ni maumivu ya mafanikio. Mentor wangu wa kiroho anasema there is no star without a scar. A scar of a star is a sacrifice. Yaani manake kuchagua ni kuamua kuingia mkataba na price ya mafanikio. Kwa sababu kuna sehemu moja inasema there is no price without price. Hakuna tuzo bila gharama. Unataka kuwa star, lazima kuna kitu utafanya ambacho watu wengi wameacha, watu wengi hawapendi, watu wengi wamekimbia. Hapo ndio utakuwa star. Tofauti na hapo, utabaki kama watu wengine. Ah, hii ndio inalipa sana hii. Ah, okay sawa. Ah, hii vipi? Ah, bwana wewe watu wengi wamefeli. Hiyo waliofeli ndio naitaka hiyo. Kuku, utaweza kweli kuku? Aise fulani kuku alikufa, yule alikufa alianza na 500 akafa wote. Ah, okay, haina shida. Mimi nitakuwa wa kwanza kufanya kuku waweze kutokea. Kama kuna watu wamefanikiwa, na mimi nitafanikiwa. Kuwa na mentality ya mzazi, na wewe mwenyewe ni mzazi, labda unanifuatilia. Mzazi anapopeleka mtoto shule, anasikia chuo kikuu walienda wawili. Katika ile darasa la watu walikuwa wanafunzi 100 walipoanza darasa la kwanza. Mzazi hajawahi kusema mtoto wangu ataingia kwenye watu 97. Yeye anachoamini ni kwamba katika wale watu watatu ambao walienda chuo kikuu, mtoto wangu ataenda. Ndio maana anampeleka mtoto shule. Katika kila safari ya mafanikio, katika program yoyote ambayo imefanikisha watu, huwa inakuwa ni 3 by 97. 3% ndio wanatoboa. 97% wanaachwaga. Swali linakuja, unataka kufanikiwa, unataka kufeli? Nataka kufanikiwa. Fuata waliofanikiwa. Wewe unaangalia eti mbona asilimia nyingi wamefeli? Unataka kuwa kwenye wengi. Kwani kati ya maskini na matajiri wapi wengi? Maskini na matajiri walio wengi ni maskini. Sasa chagua wengi basi. Ah, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kakudanganya nani? Mungu anakuambia natafuta mtu mmoja atakayesimama katika haki aliokoe taifa. Amekwambia natafuta watu wengi. Hiyo sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, ni watu wasanii waliitengeneza ili kupata popularity. Mungu anatafuta mtu sahihi anayesimama. Sasa katikati ya wengi ambao wamefeli, unasema mimi ni huyu mmoja, mimi ni hawa wachache ambao wameleta wengi. Simple and clear. Hayo ndio tunaita mafanikio, sio stories za mafanikio. Hayo ndio tunaita mafanikio. Tunasema kuchagua ni kukubali gharama kabla ya faida. Faida inajulikana ipo tu. Yaani faida ipogo tu, hakuna kazi ya bure. Simple and clear. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo huleta umaskini. Focus na kazi. Ukifocus na kazi, faida itakuja. Swali linakuja, okay, kazi ndio hii. Ehe, gharama za kulipa ni zipi? Ni hii na hii na hii, usiingie kichwa kichwa. Okay, nataka kuingia kwenye mradi wa kuku. Hebu niambie, ni gharama za kulipa ni zipi? Nakwambia ziko tano tu, wala sio nyingi. Ya kwanza, hakikisha una uelewa wa kina kuhusu mbegu bora, usikurupuke. Ya pili, hakikisha unajua eneo la kufugia, usikurupuke. Ya tatu, hakikisha unajua udhibiti wa magonjwa kabla hajatokea, usikurupuke. Ya nne, hakikisha una details za kutosha kuhusu lishe na chakula, usikurupuke. Ya tano, hakikisha una uelewa wa kutosha kuhusu mambo ya masoko, mambo ya soko, usikurupuke. Jambo la sita, hakikisha una vyanzo sahihi vya taarifa, ili ukikutana na changamoto unajua wapi utapata taarifa. Ukilipa gharama hizo tano, sita, lazima uwe champion kwenye kuku. Bustani, simple and clear. Hakikisha unaelewa kina kuhusu udongo. Hakikisha unaelewa jinsi ya kuandaa miche. Hakikisha unaelewa kuhusu mambo ya kudhibiti magonjwa.
Hakikisha unaelewa jinsi ya kufanya setup ya bustani katika eneo dogo. Then kama unataka kwa ajili ya biashara, hakikisha unajua jinsi ya kupata soko kabla. Simple and clear. Hizo ndio price za kulipa. Naambia ah, ndio hizi. Sawa. Naanza. Unachagua kukubali gharama kabla ya faida. Namba tatu ni kufunga milango mingine. Kuchagua ni kufunga milango mingine. Wanasema nimeamua kufunga milango kwa ajili ya huu mlango. Nimeamua kufunga, haijalishi nyumba ni nzuri kiasi gani, hata kama likiwa hekalu kiasi gani, huwezi ukatumia milango mitatu kuingia. Hautaingia. Utaingia mlango huu mmoja. Ina maana ukifocus na mlango mmoja, mingine haina kazi. Maisha ndio jinsi yalivyo. Tunapotaka kuingia kwenye mapambano ya mafanikio, mafanikio ni kila mtu anaweza akatambulishwa kwa design tofauti, lakini njia ya kupita kila mtu anachukua ya kwake. Hasa wakati umechagua hii ndio njia yangu ya kunipeleka kwenye mafanikio, maana umefunga njia zingine zote. Una focus na hiyo njia ya kwanza mpaka kieleweke. Tofauti na hapo hamna. Tunasema ni kusema nitafanya hadi ifanye kazi. Huko ndio kuchagua. Nitafanya mpaka ifanye kazi. Huko ndio kuchagua. Okay. Nimejaribu kuelezea kwa kina kiasi hiki uelewe tofauti ya kuchagua na kujaribu. Kwa sababu usije ukanichanganyia mambo. Na sio ukasema mbona nimeshachagua mara nyingi sifanikiwe. Ulichagua kwa kina hicho nilichoelezea. Basi, mfano wa kawaida tu katika maisha. Okay, tunasema hakuna anayefanya mambo mengi, mambo makubwa kwa kujaribu. Wengi wanaofanya mambo makubwa waliamua. Walichagua. Walichagua. Mfano wa kawaida, mtu anasema nitajaribu kuanzisha bustani, nitajaribu kufuga kuku, nitajaribu biashara mtandaoni. Mimi nakumbuka wakati nimesema sasa nataka nibadilishe upepo. Hii mambo ya kufahamika Arusha tu hapana. Nikitaka nifahamike zaidi Arusha nifanyaje? Nitabaki Arusha, lakini nataka nitafute njia nyingine. Okay. Wacha niingie mtandaoni. Miaka mitatu napoteza pesa na sioni kitu. Sasa ina maana hii kitu haiwezekani au kuna watu waliumbiwa? Nikamwambia hamnaga hiyo kitu. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuamini kwamba kuna mtu aliumbwa kufanikiwa. Sijawahi kuamini. Kwa sababu spiritual mentor wangu anasemaga yeye hakuna born leader. Hakunaga mtu amezaliwa kuwa kiongozi. Wote tunaukuta huku. Kama ulibahatika ukazaliwa kwenye familia ambazo zilikuwa zina misingi, hongera yako. Lakini leo chochote ambacho kinapatikana kwa mtu ambaye unamappreciate, wewe unaweza kujifunza. Issue ni moja tu. Kulipa gharama basi. Nikasema hapana. Nikapata mentor mmoja akanifundisha. We. Maana halisi maana yake nini? Huyu mtu aliyesema nitajaribu kuanzisha bustani, nitajaribu kufuga kuku, nitajaribu kuanzisha kujaribu biashara mtandaoni. Unajua maana halisi ni nini? Amejipa ruhusa ya kuacha. Nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu. Yaani upepo ukitokea tunasema mimi nilikuwa najaribu. Nilikuwa sijadhamiria. Mtu wa hatima anasema hivi, ninaanza bustani na nitajifunza kila kinachohitajika. Sio, unanielewa? Mtu aliyedhamiria kuleta mapinduzi hana nitajaribu. Anasema nitaanza bustani na nitajifunza kila kinachohitajika ili niweze kufanya vizuri. Simple and clear. Anasema ninaingia kwenye mfumo wa kuku na nitausimamia mpaka nione matokeo. Kwa sababu matokeo yanasababishwa, nitajua kitu gani kinasababisha na mpaka ikitokea. Hiyo ndio tofauti. Hapa maana yake nini? Lugha inabadilika na lugha inabadilisha mwelekeo wa maisha. Siku zote maamuzi ndio yanayobadilisha mwelekeo wa maisha. Hakuna kitu kingine. Mfano kwenye bustani, mkulima anajaribu, anapanda bila ratiba, anaona changamoto, anabadili zao, anakosa mavuno ya uhakika, Wakati mkulima aliyechagua anaandaa udongo kabla, anakubali hasara za awali. Kuna changamoto za awali zitakuwepo tu, huwezi ukaenda straight hata siku moja. Anafanya maboresho badala ya kukata tamaa. Hatima yake ni nini? Mmoja anajifunza kila mwaka, mwingine anarudia makosa kila mwaka. Ndio maana kwenye somo lililopita nilitoa mfano nikasema mtu anafanya eka 10 anapata gunia 4 miaka na miaka na miaka. Maana yake ni yule mtu anarudia makosa yale yale na hajawahi kukaa chini akajiuliza mbona anafeli? Ndio maisha tulionayo. Wewe unaona kila mwaka unaenda, mbona sikui? Mbona siongezeki? Nikiambiwa nitaje vitu ambavyo nimefanya vinavyoonekana mwaka huu, sina vya kuonesha. What is the problem? Hujawahi kukaa wewe na kikao na serikali ya akili yako kufanya nini? Tathmini. Mwisho wa siku nini? Unarudia makosa kila mwaka. Huo ni uamuzi wa kwanza. Tumesema watu wanaofanya mambo makubwa hawajaribu, wanachagua. Namba mbili, wanakataa vitu vizuri ili walinde kilicho muhimu. Wanakataa vitu vizuri ili walinde kilicho muhimu. Siku zote kwenye maisha hautatoboa kirahisi. Kuna kitu kinaitwa distraction. Distraction ni kitu chochote ambacho kinataka kukuvuruga usifocus na unakoelekea. Na huwa haviwi vitu vibaya, vinakuwa vitu vizuri. Sasa vitu vizuri vina tabia moja, vinakuja kukuondolea focus. Vinakuja kukuondolea msimamo. Asi, jaribu hii fursa. Jaribu hii fursa. Hii fursa ukikosa umepoteza maisha yako. Kitaalamu wanasema hivi, huu ndio moja kati ya uamuzi ambao ni mgumu kupitiliza. Kwa sababu kwa kukosa elimu ya ufahamu, elimu ya kujitambua, unajua nini kinatokea? Hata kitu ambacho umeshikilia haujui kama ni sahihi au sio sahihi. Kwa kila siku una mawazo, hivi itakuwa sawa kweli? Nitatoboa kweli? Kwa nini? Umeingia kwenye kile kitu bila kuwa na program ya uhakika, bila kuwa na kujua watu gani wamefanikiwa katika hichi kitu. Kwa maana yake hata wewe mwenyewe hujachagua, umenajaribu. Kitendo cha kujaribu huwezi kuweza kushinda kwenye hii namba 2. Huwezi kukataa kitu kizuri. Na ile nani ya kimaskini nasema, sasa si nikishika hiki na hiki hapa, nikikosa huku napata huku, nikikosa huku napata huku, mwisho wa siku nakosa kote. Watu wengi hawashindwi kwa kufanya vitu vibaya, wanashindwa kwa kufanya vitu vizuri visivyo vyao. Wanashindwa kwa kufanya vitu vizuri visivyo vyao. Na kama sasa hivi kwenye ulimwengu wa internet, hatari sana, hatari mno. Ukiangalia mtu uliyesoma naye unasema, huyu jamaa ameniacha tayari. Kwa mfano mimi nakumbuka vijana ambao tumesoma nao vyuo nini, maamuzi ambayo mimi nimeyafanya miaka 10 iliyopita, wengi ndio wanafanya siku hizi, kama miaka 2 imepita na nini. Maamuzi yangu kidogo, kila maamuzi yanakuwa magumu. Yaani wengi ndio wanafanya siku hizi. Sasa mmoja akajikoroga tu, akajikompea na mimi, ameshaondoka kwenye ramani. Sasa isha msingi ni kufocus na kitu chako na kuamini kila mtu amefika alipofika. Unajua, ukiona wenzako waliokutangulia wanakuletea distraction, acha kuwafuatilia. Kama umeshajua kitu gani utafanya, kitu gani utasimama nacho, ukishajua kwamba kuna watu ambao ukiwafuatilia wanakuletea distraction, kama umewafollow block, block.
Focus na kitu chako. Kama unaweza na haufanyi chochote mtandaoni ambacho kina maana, futa kabisa na hiyo account. Baki na vitu vingine, WhatsApp nini, kama na program basi. Hizo sio ma Instagram, ma Facebook, hauna program yote ya maana, futa. Sio lazima. Sisi kwenye imani unaambiwa kama jicho linakuzuia kuingia kwenye ufalme wa Mungu, litoe. Kama ni mkono, kata. Sasa haimaanishi kwamba tukate mkono au tukate nani ya. Ina maana kuna tabia mbovu ambazo zinatufanya tukakwama kuingia kwenye mafanikio. Ziondoe zile tabia. Ziondoe. Tofauti na hapo zitakupotezea ramani. Mimi siku zote nikishagundua kwamba kuna mtu ananipotezea mudi, mimi na delete number. Futa. Sitaki shida mimi. Yaani mtu ananiletea, hapana. Hata kwenye hizi mambo ya Facebook, sio Instagram, mtu ananiletea fyoko fyoko na najua kabisa wewe ananiletea vitu vya kijinga vya mtandaoni. Na block, sitaki. Mimi sijaenda mtandaoni kutafuta followers. Hapana, mimi nimeenda kutafuta watu ambao wanaweza kusimama na kitu changu. Challenge za kijinga jinga mimi sitaki. Wala sizitaki hata kidogo. Kama mimi sija play part yangu, nitajua sija play part yangu. Nita apologize, nita play part yangu. Lakini mtu amekuja ameniletea tu mambo, nafuta. Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Wala sitaki hicho kitu. Kwa hiyo hakikisha vitu ambavyo unaona kabisa hivi havikuletei mwelekeo wa unakoenda. Kwa sababu mwisho wa siku ukishindwa kucontrol, time is going my friend. Muda unatembea. Leo una nguvu hata ya kuona hicho ambacho kinaendelea. Itafika pointi. Aya. Mimi naongea na watu kila siku. Yaani unaona mtu kabisa ni neema ya Mungu inatakiwa imsaidie. Unaongea naye kwenye simu. Yaani unaona kabisa neema ya Mungu imsaidie. Baki unamuombea kabisa na kumuombea Mungu amsaidie. Tofauti na hapo. Sasa hivi umepata chance kwamba unaweza ukajipambania, unaweza ukatoka ukatengeneza ka opportunity kako. Alafu linakuja lijitu lingine linakuletea vitu vya ajabu ajabu. Alafu na wewe tu una entertain. This is life, we need to be serious. Unahitaji kuwa serious na maisha yako. Hakuna mtu mzima anakuwa na marafiki. Marafiki wao ni mtu mzima unatafuta marafiki wa nini? Hakuna mtu mzima na marafiki. Marafiki wa nini? Mtu mzima ana wateja, ana partners, ana walimu, ana mentors basi. Marafiki, friends, adult friends. Yaani kwa ajili ya nini marafiki? Kama kuna mtu wa kumsaidia, anasaidiwa, anaondoka. Kuna mtu anakusaidia, huyo ni mentor wako, ni mwalimu wako. Unamlipa, mnaachana. Huyu ni mteja, mnaongea naye kiuteja, mnamalizana naye. Masharti ni haya hapo, utaratibu ni huu hapo. Imeisha hiyo. Urafiki unatoka wapi mtu mzima na urafiki? Hatima haiangamizwi na makosa makubwa, inaangamizwa na mambo mazuri yasiyo ya lazima. Nimeshaelezea sana. Maisha ya kila siku, kwa mfano, kila fursa inaonekana nzuri, kila biashara inaonekana inalipa, kila mwaliko unaonekana una muhimu. Mheshimiwa, ngoja nikupe siri moja, ni ngumu kidogo, lakini kwenye haya maisha, ngoja nikwambie, hichi kitu ni kigumu kidogo kukimeza, lakini kuna mtu kitamsaidia na kuna mtu kitampoteza. Sasa omba Mungu kisikupoteze. Kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kusudi la kuishi duniani, na labda inawezekana kuchelewa kujitambua, tumejikuta tunaishi kwenye maisha ambayo tuna hofu na kesho tusiyoijua. Vikundi vingi tulivyonavyo mtaani, vingi vinatupotezea muda. Kwa nini tunavyo? Tunavyo kwa sababu tuna hofu ya maisha. Kikundi cha kufa na kuzikana. Kwa nini kipo? Kipo kwa sababu kuna hofu ya maisha. Aliyekuwa pale tajiri wanafanya vikundi. Na nimeshaanza kusema mwanzoni. Naomba nikiwa naelezea hapa uninoti vizuri. Nimeshaelezea mwanzoni kwamba kuna mtu itamsaidia, kuna mtu itampoteza. Sasa Kama akili yako ni ndogo itakupoteza. Ikiwa kubwa utafikiri kwa namna unayotaka kufikiri. Tajiri ana vikundi. Na kama wana vikundi, wana kitu kinaitwa business community. Sio vikundi vya kufa na kuzikana. Wana kitu kinaitwa business community. The priority sio kuzikana. Kipaumbele ni business. Hivyo vitu vingine ni vya ziada. Sio kipaumbele. Sio kipaumbele. Kwa nini? A man or a woman of value, mtu yoyote wa thamani hawezi kususiwa kwa chochote. Hawezi kususwa kwa chochote. Na tunapozungumzia mtu wa thamani, ni mtu wa watu. Ni mtu ambaye anasababisha mabadiliko ya maisha ya watu wengine. Kwa maana yake nini? Maisha yake yapo kwa watu. Sio kwa sababu ana hofu ya maisha ya kesho. Ni kwa sababu ana play part yake kwenye safari ya mafanikio aliyonayo. Sasa maana yake nini? Maana yake ni hivi. Ukitaka kuishi maisha ambayo hayana hofu, play your part. Sababisha vitu. Kwa sasa hivi endelea na hizo community tulizonazo na kila kitu na nini, lakini elewa kitu kimoja kwamba hautakuwa mtu wa thamani kwa sababu kuna communities ambazo umezicreate ambazo at least basi kuna siku zitaweza kukusaidia. Community ambayo inaweza kukusaidia bila unafiki wowote ni ile community ambayo umeimpact, umeempower, umefanya watu wakasema, ah, yule jamaa, aisee amekuwa msaada sana kwenye jamii, amekuwa msaada sana kwenye mchango, amekuwa msaada sana kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. Sio amekuwa msaada. Ulishakuwa kuna mtu anapongeza kwa sababu kuna community. Watu wanaopongezwa ni wale watu ambao wanaleta impact bila kuombwa. Bila kuombwa. Najua sio kitu kirahisi sana kukipokea, lakini mwisho wa siku huo ndio kweli. Okay, tunasema kwamba kila fursa inaonekana nzuri, kila biashara inaonekana inalipa, kila mwaliko unaonekana muhimu, lakini hakuna kinachopata uzito, hakuna mfumo unaokua. Hiyo ndio shida. Mtu wa hatima huuliza, je, hili linachangia kitu changu kimoja? Hili jambo linachangia kitu changu kimoja? Kama jibu ni hapana, anakataa bila hatia. Unaweza ukakataa, lakini utajuta kwa nini ulikataa. Lakini mtu wa hatima anajua kwamba kuna wakati lazima nifunge mkanda, nilipe gharama zinazotakiwa ili niwe mtu wa tofauti kesho. Kwa hiyo nimereject huu mwaliko, nimereject haya mahusiano kwa sababu nataka kuwa mtu wa tofauti kesho. Kwa hiyo najua nitaumia, lakini there is no way. Lazima nilipe hii gharama. Lazima nilipe hii gharama. Kwa mfano wa kawaida tu kwenye maisha ya kawaida. Mfano wa kawaida kwenye kuku, huyu mtu ambaye hana kitu chake. Anaamua kuwa mfugaji wa kawaida. Anachanganya kuku wa kienyeji, broiler na layers, anafuga. Anatafuta ushauri kwa kila mtu. Gharama zinapanda, faida inapotea. Mfugaji wa hatima anachagua mfumo mmoja, anakataa kuongeza aina nyingine, anafocus na kile kitu ambacho anakiamini, anaboresha ufanisi badala ya wingi. Kuna tofauti kati ya kuboresha wingi na kuboresha ufanisi. Yeye anaboresha ufanisi badala ya wingi. Matokeo yake ni nini? Mfumo wake unaanza kujilipa taratibu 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 taratibu, na maisha yanatokea. Rafiki yangu, hiyo uamuzi namba 2 wa wanakataa vitu vizuri ili walinde kitu kilicho muhimu ni mgumu kidogo, lakini ndio hivyo, upokee. Uamuzi namba 3, wanakubali kutoeleweka mapema. Wanakubali kutokueleweka mapema. Ukweli mgumu ni huu: hatima, tunapozungumzia mafanikio makubwa, tunapozungumzia hatima, mafanikio makubwa hayaji kwa kupigiwa makofi mwanzoni, hayaji kwa kupongezwa mapema, hayaji kwa kueleweka na jamii.
Wapambanaji na watu waliofanya vitu vikubwa huwa wanaonekana wamekwama, huwa wanaonekana wamepoteza dira. Na basi sekunde moja nifunge mlango. Huwa wanaonekana wamechelewa, wanaonekana washamba, wanaonekana zimeruka, wanaonekana vichaa. Hayo yote huwa yanatokea. Yote huwa yanatokea. Kwa sababu gani? Wanajenga kisichoonekana. Kwa sababu ili mtu akupigie makofi lazima aone kitu. Hataki kuona maluelue, anataka kuona kitu. Na atakupigia makofi kwa sababu anajua akimaliza kukupigia makofi atapata kitu kutoka kwako. Sasa haoni. Jamii mara nyingi inataka reward ya hapo kwa hapo. Kwa kama hujafanikiwa hauna mchango kwao. Sasa kwa mfano tu wa maisha ya kawaida, unapochagua kuamka mapema, unapochagua kuweka ratiba, unapochagua kujifunza kila siku, watu watasema unajitesa, maisha hayahitaji pressure, relax kidogo. Kwa sababu wewe unaona miaka mitatu ijayo, wao wanaona sasa hivi. Hiyo ndio shida. Mfano wa bustani ya kawaida, mkulima wa hatima anasema anaonekana hana mavuno miezi mitatu miwili ya kwanza. Sababu ataandaa udongo, ataandaa miche, ataandaa hiki, anahangaika hapa na pale. Jirani anaanza kumcheka, anasema huyu naye na kila siku maudongo maudongo. Mimi nakumbuka kuna bustani nilikuwa naweka. Sasa kuna udongo tunanunua. Udongo unaingia. Udongo unaingia. Hey, huyu mtu uko ndani anafanya nini? Tulipoanza kutangaza kwamba tunauza mboga, ndio walijua kwamba tulikuwa tuchezi. Lakini hakuna mtu aliyeelewa. Hakuna mtu aliyeelewa. Na kila mtu alikuwa anasema mambo yake. Na wengine wanakata tamaa kabisa katika safari ya kitu ambacho unafanya. Wanakata tamaa, wanakuacha mwenyewe. Wanakata mwenyewe. Lakini msimu unapobadilika, unapoanza kuvuna, unaacha unaulizana maswali na unafanya vitu vikubwa. Simple and clear. Yaani ndio maisha jinsi yalivyo. Sasa mambo matatu ambayo nimekufundisha ambayo yanahusu maamuzi, nimesema cha kwanza, kuchagua bila sio kujaribu. Kuchagua sio kujaribu. Cha pili, kukataa mambo mengi ili kulinda umuhimu. Kataa vitu vizuri kulinda umuhimu. Na kitu cha tatu, kuvumilia kutokueleweka kwa muda. Hicho lazima utakutana nacho na lazima pia ukikubali. Tofauti na hapo, haya. Sasa tuangalie ukikosa hata hilo moja, maana yake hatima yako iko mashakani. Tuangalie dalili ya kwamba hujachagua kitu kimoja cha muhimu. Dalili ya kwamba hujachagua kitu kimoja cha muhimu. Namba moja, una mipango mingi lakini hakuna hata mpango mmoja unakuwa. Yaani una mipango hivi, lakini ukipima tu mwenyewe unaona hakuna unaokuwa. Unajua hapa korongo. Ya pili, unaanza vitu vingi lakini hakuna unachomaliza. Ndio yale mambo ambayo unakuta mwaka umeanza ushashikilia biashara 3 4. Inafika katikati ya mwaka 6. Unakuja kumaliza mwaka hakuna biashara iliwahi kuota. Hapo ujue ndugu yangu una shida. Namba 3, unachoka haraka bila sababu za wazi. Sio kwamba ni mvivu, ni dalili ya kukosa uamuzi mmoja mkuu. Unachoka lakini hamna sababu za maana. Kama nilivyosema kwamba kuchoka hakuendani na thamani uliyotengeneza. Unachoka kwa sababu ya mahangaiko. Sasa hiyo inakuwa iko sawa. Hiyo inakuwa haiko sawa. Hiyo inakuwa iko sawa. Kwa mfano sasa hivi nikiamua na uwezo wa kuto kufundisha live yoyote mwaka mzima. Yaani nikafocus tu na vitu vingine. Sifundishi kabisa Instagram. Nafanyaje? Nimeshafundisha siku 10 masomo Masomo, kwa sababu zile siku 10 za mwanzo nimefundisha, kuna siku nyingi nimefundisha masaa 4. Chache nimefundisha masaa 3. Tuseme almost zote ni masaa 3. Ni masomo 30 kwa almost. Na kila moja lina saa moja mpaka dakika 20. Naamua sifundishi mwaka mzima. Kwani nimefundisha masaa 30, si ndio? Haya masomo ninayofundisha yote nimefundisha masaa 3 kila siku. Mara 10 masaa 30, nimefundisha masaa 60. Yale masaa 60 na namwajiri kijana mmoja tu wa kutengeneza zile videos, vipande vidogo vidogo, vitips vidogo vidogo vya kuweka kwenye Instagram, Facebook na kuendelea. Vya masaa 60. Yale masaa 60 nikiyagawanya kwa dakika tatu tatu. Yaani dakika tatu tatu masaa 60. Ni vipande nafikiri vingi sana. Vingi mno. Ambavyo vinaenea mwaka mzima. Naweza nisionekane kwenye mtandao tena mwaka mzima. Na nikaendelea tu busy na biashara zangu zingine. Focus na wanafunzi wangu walioingia kwenye program basi. Na wengine mtaendelea kuja kwa kuona vipande hivyo ambavyo nimewafundisha. Wala si share kitu kingine chochote. Wala sionekani live. Inawezekana ndio. Kwa hii kazi ambayo unafanya sio kujichosha. Hapana, ni kazi ambayo inahifadhiwa. Kuna siku naweza nisifanye na maisha yakaendelea fresh kabisa. Kwa sababu tu kijana mmoja anayefanya editing kaa hapo. Kila siku nitengenezee vipande kimoja cha dakika 3 au dakika 2. Hata kwa siku nitengenezea vipande vitatu. Weka kwenye Instagram, weka kwenye Facebook, weka kila sehemu. Kwa sababu ni mafunzo, haya sio magazeti. Simple and clear. Sasa manake ni nini? Manake ni kwamba ukiona unachoka bila sababu ya wazi, yaani unachoka alafu hakuna thamani yoyote ambayo umeitengeneza, kuna shida. Kuna shida. Okay, sasa tumalizie somo letu kwa kuangalia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Kitu chako kimoja kina sifa tatu. Unapochagua kile kitu kimoja, lazima kiwe kina sifa tatu. Sifa ya kwanza. Maanake nini? Kwa nini naangalia hizi sifa? Hakikisha kabla ya kuchagua unapitisha kwenye hizi sifa tatu. Sifa ya kwanza, kina nguvu ya kukuza matokeo. Kina nguvu ya kukuza matokeo. Kitu chako kimoja akikupi faida moja tu. Inabidi kile kitu kimoja unachokichagua kisikupe faida moja. Kinazalisha matokeo mengine mengi bila juhudi kubwa mpya. Kinazalisha matokeo mengine mengi bila juhudi moja mpya. Yaani bila juhudi mpya. Kwa mfano, kitu kimoja sahihi kinafanya mambo mengine yawe rahisi au yasihitajike. Yaani yasihitajike kabisa. Kitu kimoja. Sasa inategemea sasa kwenye biashara yako, kwenye kazi yako unafanyaje. Kwa mfano maisha ya kawaida. Kwa mfano kwenye biashara, kama wewe ni mfanyabiashara, kuna ujuzi mmoja, na kama wewe ni CEO founder, ukitaka kuwa mwanzilishi wa biashara ambao una thamani, unatakiwa ujifunze ujuzi wa kuuza. Kazi ya mfanyabiashara namba moja ya CEO ni uwezo wa kuuza. Kwa sababu mauzo ndio oksijeni ya biashara. Kama biashara yako haiwezi kuuza, inakufa. Utaajiri watu wengine wote, lakini na wewe lazima uwe una uwezo wa kuuza. Sasa huu ni ujuzi ambao ni kipaumbele, unatakiwa ujifunze. Sasa ukisema nita master, nafikiri nishaeleza hicho kitu kwamba niliwahi kutumia muda wangu mwingi kujifunza hicho kitu. Sasa kujifunza kuuza kunarahisisha biashara, kunarahisisha ajira, kunarahisisha uongozi, hata mahusiano. Lakini sasa unafanya mambo 10 madogo madogo yasiyo na muunganiko. Hamna kitu cha maana hapo. Mfano wa kawaida kwenye bustani. Kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kwenye bustani, na ndicho ambacho pia hata wanafunzi wetu wa program huwa tunawashikilia, ni issue ya kujifunza kutengeneza udongo. Unajua, ukishajifunza kutengeneza udongo ni sawa na kwenye mradi wa kuku, Umemaster issue ya kupunguza gharama za chakula. Ukishashinda udongo kwenye bustani, huna bustani. Na kuna tofauti ya kuchanganya udongo na kutengeneza udongo. Tunazungumzia kutengeneza udongo. Kutengeneza udongo inaweza kuchukua wiki 3 mpaka mwaka mzima. Inaweza kuchukua mwezi mmoja mpaka mwaka mzima. Fanya unachofanya, lakini hakikisha unajua jinsi ya kutengeneza udongo. Kama upo kwenye industry ya kuku, hakikisha unajifunza jinsi ya kupunguza gharama za chakula. Okay, yako mambo mengine mengi. Kumbuka nazungumzia jambo moja, sawa? Yako mambo mengine mengi unatakiwa ujifunze, magonjwa, nini na kila kitu. Lakini issue ya kwanza, kwa mfano kwenye kuku, kuku atakula kila siku. Ukitaka kumasa vizuri kwenye soko, lazima ujue jinsi ya kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa asilimia 65 mpaka 75 ya gharama za uendeshaji wa mradi wa kuku ni lishe na chakula. Sasa maana yake ni nini? Huwa inakuwa hivi. Tujalie kwa mfano wewe umemaster kutengeneza chakula kilo moja unatengeneza kwa shilingi 600. Mwenzako ananunua kilo moja shilingi 1000. Maana yake ni hivi, kabla hamjaenda kuuza bidhaa, wewe tayari umeshapata faida ya shilingi 400 kabla yeye hajapata faida yoyote. Ina maana kama tayari umeshapata faida ya shilingi 400, yeye akiingiza sokoni unaangalia amepata faida shilingi ngapi? Oh. Amepata faida shilingi 500. Mimi nataka nipate faida shilingi 100. Yeye akipata faida shilingi 500, ukishusha kupata faida shilingi 100, ukijumlisha na ile 400 ambayo umepata kwenye chakula ni 500. Ndio hiyo mbinu ambayo matajiri wanafanya. Ndio maana unakuta sokoni ndio wanaotawala soko la biashara. Simple and clear. Biashara ni kitu rahisi hivyo. Wala hakihitaji complication nyingi. Lakini manake ni nini? Manake ni kwamba kuna kitu kimoja umejifunza in details kikakufanya ukawa champion. Athari zake ni nini? Kwa mfano ukijifunza kuandaa udongo sahihi, athari zake, yani kitu gani kitakuwa faida zaidi? Tumesema sifa moja ya kitu kimoja kiwe kina nguvu ya kukuza matokeo. Sasa imagine umejifunza ukasema kitu kimoja lazima ni master kwenye issue ya udongo. Kama ni issue ya bustani, kama ni issue ya kuku ni master kwenye issue ya lishe na chakula. Okay, sawa. Kwenye udongo sasa, maana yake nini? Magonjwa yatapungua, ukuaji utaongezeka, mavuno yataongezeka pia. Gharama za pembejeo zitashuka, na ukupanda zaidi, ukufanya zaidi. Uliboresha tu kitu kimoja. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, lazima uchague kitu ambacho tunasema kinachokula muda mdogo lakini kinatawala siku nzima. Hicho kitu kinakula muda mdogo lakini kinatawala siku nzima. Kitu hicho kimoja hicho. Haya. Hakichukui saa nyingi, lakini kinatoa mwelekeo wa siku nzima. Yaani dakika 30 sahihi zina nguvu kuliko masaa 10 yasiyo na mwelekeo. Hii nilijifunza kwenye kitabu cha 820 Rule Principle. Yaani maamuzi ambayo unayafanya ndani ya dakika 30 yana maana kubwa kuliko masaa 10 ambayo hayana mwelekeo. Imagine. Sasa sifa ya pili tunasema kinachokula muda mdogo lakini kinatawala siku nzima. Maana yake nini? Kwa mfano wa maisha ya kawaida, ukiamua ukasema nitashikilia kitu kimoja, kupanga siku yangu mapema asubuhi, faida yake nini? Inaokoa masaa ya kuchanganyikiwa mchana. Tuchukue mfano kwenye kuku. Kitu kimoja ukasema kitu kimoja ambacho nitakifanya, ambacho nitaweka kipaumbele ni kukagua afya na mazingira kila asubuhi. Haitakuchukua muda mwingi, dakika 20 tu kwa siku, kukagua afya na mazingira kila asubuhi. Nikiamka hichi lazima nifanye, nitapita kwenye banda, nitakagua, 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 nitakagua. Sasa angalia kinachotokea. Muda huu mdogo wa dakika 20 unatoa mwelekeo wa mradi wote. Kivipi? Utagundua matatizo mapema, utazuia vifo, utapunguza gharama kubwa za baadaye. Sasa hicho kitendo kidogo tu kimoja umekifanya, lakini kimebeba siku nzima na kunusuru mradi mzima. Sifa ya tatu, kinacholazimisha kukua. Chagua kitu kimoja ambacho kinakulazimisha kukua. Of course, kinaweza kikakukera kidogo, yaani kinaweza kuwa kinakuumiza kidogo, lakini pointi ya msingi ni kwamba chagua kitu ambacho kinakulazimisha kukua.
Kama kipo rahisi sana, akikuumizi, akivutii, achana nacho. Akinavutia, achana nacho. Hicho kitakuwa akifai. Kitu chako kimoja kinapaswa kukufanya uwe mtu wa tofauti baada ya miezi mitatu. Jiulize hilo swali. Hivi nikiamua kusimama na hichi kitu, nitaumia? Okay. Mafanikio ni uchaguzi, rafiki yangu. Kuchagua kufanya hii program ya siku 20, nimechagua. Lakini sio rahisi. Lakini swali la kujiuliza ambalo ndio la muhimu kulingana na point ambayo nimekuelezea hapa. Huu uchaguzi ambao nimeufanya wa kuamua kuongea siku 20, siku 10 kabla ya mwaka na siku 10 za mwanzo baada ya mwaka. Je, zinaweza zikanifanya Ahazi na programu yangu na future ya kampuni yangu ikabadilisha matokeo ndani ya miezi mitatu ijayo? Yes, sio miezi mitatu ijayo, miaka mitatu ijayo. Sio tu miezi mitatu ijayo kwa upande wangu mimi, miaka mitatu ijayo. Mfano mmoja nimeshawapa hapo kwamba naweza nikaamua nisifanye mwaka mzima na inawezekana ikatokea. Nilikuwa sijapanga, lakini inawezekana ikatokea kwa sababu nataka kufocus na kitu kingine. Nataka kufocus zaidi na wanafunzi wa program kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna aina ya future ambayo kuna program mpya nimeitengeneza, nataka ni focus nao zaidi. Kwa inawezekana. Inawezekana. Sijasema ndivyo, lakini inawezekana. Kama kutakuwa na vinginevyo sijui, lakini inawezekana. Hicho kitu kimoja ambacho umekichagua lazima kihakikishe kinakubadilisha miezi mitatu ijayo. Mfano kwenye bustani, kitu kimoja labda inaweza kuwa kujifunza soko kabla ya kupanda. Inawezekana labda tuseme umeamua kuchagua kujifunza soko kabla ya kupanda. Yaani ukaanza kwanza kupata picha ya kitu gani ambacho unaweza ukafanya ukauza na nini. Sasa hichi kitu kimoja sio kitu cha kufurahisha, kinakukera. Kwa sababu gani? Kinahitaji mawasiliano ya watu, kinahitaji data. Kama kinavyotokea. Lakini ndicho kitakachotofautisha kati ya mkulima wa faida na mkulima wa bahati. Simple. Rafiki yangu, mimi nafikiri nimemaliza. Sio mbaya, nimeongeza sio muda mwingi sana, lakini nafikiri nimemaliza. Are you happy? Umeenjoy? Najua sio kitu cha kuenjoy hiki. Sio kitu cha kuenjoy my friend. Kama umeenjoy sawa, lakini umejifunza chochote? Nione maua yako hapo au nione comment yako. Okay, sawa. Naomba nimalizie kwa jambo moja. Zoezi la maamuzi. Andika mambo matatu yatakusaidia mbele ya safari. Andika mambo matatu yatakusaidia mbele ya safari, rafiki yangu. Sasa hili ni zoezi unatakiwa ufanye wewe la maamuzi. Maswali matatu ya kujiuliza. Namba moja. Lakini jambo la msingi kabla hujaanza kuandika, jiandikie bila kujitetea. Haya maswali matatu, jiandikie bila kujitetea. Namba moja. Kama ningelazimika kuchagua jambo moja tu, kama ningelazimika kuchagua jambo moja tu kwa miezi 12 ijayo, lingekuwa nini? Kama ningeamua kuchagua jambo moja tu kwa miezi 12 ijayo, lingekuwa nini? Na imani umeandika. Swali la pili, ni kipi nikikifanya kila siku? Ni kipi nikikifanya kila siku maisha yangu hayawezi kubaki yalivyo? Kama nirudie. Ni nini nikikifanya kila siku? Ni nini nikikifanya kila siku maisha yangu hayawezi kubaki yalivyo? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu na la mwisho, ni kitu gani kimekuwa nikikikimbia? Ni kitu gani nimekuwa nikikimbia kwa sababu kinaumiza lakini kina nguvu?
Ni kitu gani nimekuwa nikikikimbia kwa sababu kinaumiza lakini kina nguvu? Hayo ndio maswali matatu ambayo ukijiuliza ukayafanyia kazi yatakupatia mwelekeo wa kitu cha kusimama nacho. Rafiki yangu, mimi naamini Mungu yuko pamoja na wewe na naamini Mungu atakusaidia. Kama uko serious, unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua kupitia programu zetu za bustani na kuku ambazo tutakusaidia hatua kwa hatua jinsi ya kujenga hatima kubwa kwa kuanzisha mradi nyumbani wenye uhakika, mradi wa bustani nyumbani wenye uhakika. Tuandikie neno program WhatsApp kwenye nambari ya 0761 825 808, 0761 825 808. I hope umeenjoy na tumaini langu kubwa umejifunza zaidi kuliko kufurahia. Nenda kafanyie kazi miezi mitatu ijayo, tukikutana tusiombane nauli, tusiombane la kula, tupige stori za kitajiri kwamba I say nilifanyia kazi jambo moja uliniambia, I see my life has changes. Okay, nafurahi zaidi. Ushauri wangu wa bure kabisa, ondoa kila distraction, ondoa kila kitu kizuri kinachokuzuia kufikia kitu chako muhimu. Mwaka ndio umeanza, leo ndio kwanza siku ya 7. Kosa moja ambalo linaua hatima za watu wengi sio vitu vibaya. Kinachoua hatima za watu wengi ni vitu vizuri. Ondoa vitu vizuri, focus na vitu vya muhimu. Nakuja kunishukuru. Okay, all the best, enjoy.